Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na uko poa kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV kama ilivyo kawaida na kama ilivyokuwa jukumu letu ni kukuletea updates tofauti tofauti na mambo kadha wa kadha yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni haki yako kufahamishwa taarifa, habari, lakini pia matukio yote yanayojitokeza duniani. Ungana nami sambamba katika hii video mwanzo mpaka mwisho, na leo na bonge moja la story kubwa zaidi kumuhusu Harmonize featuring Burna Boy. Nadhani ni surprise ambayo wengi hawakuitarajia, ni kitu ambacho wengi hawakufikiria kwamba kingejitokeza hivi karibuni, mpaka wengine wanahisi ni jambo la ghafla sana. Ni nini kimesababisha yote haya? Ungana nami sambamba katika hii video, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia kugusa alama ya kengele itakayokujia. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, pia tufuate, tutakujuza kinagaubaga ya mambo yanayoendelea. Ulimwengu wa burudani kwa sasa umekuwa na nguvu sana, hasa katika kipindi hiki ambacho tuzo tofauti tofauti zimekuwa zikitajwa. Watu wanaowania, waliochaguliwa na kuteuliwa kuwania tuzo hizo pia wamekuwa wakitajwa. Kuna tuzo nyingi ambazo zimetajwa hivi karibuni, lakini kubwa zaidi ni wimbi la Wanigeria kuvamia tuzo za Marekani. Sasa hizi wamekuwa na nguvu sana nchini Marekani kiasi kwamba wamekuwa ni wasanii wanaotizamwa zaidi duniani. Hivi karibuni Burna Boy alionekana akiwa studio na DJ Khaled, lakini pia baadaye akaonekana kuwa nyumbani kwa DJ Khaled, kiisho ambayo ilipelekea wengi kuhisi kuna jambo linakuja, na kweli baadaye muda mdogo ama muda mchache kidogo DJ Khaled akashare tena picha zingine akimuonyesha wana vibe na Burna Boy ndani ya studio. So hii ikaja kutuonyesha moja kwa moja kwamba tutarajie jambo lolote kati ya Burna Boy pamoja na DJ Khaled. Sasa mara baada ya video hizo pamoja na picha kutrend sana katika mitandao ya kijamii, Harmonize akaja kuandika kwamba anamkubali Burna Boy na ni number one artist in Africa. Watu wengi walimbeza, watu wengi walizungumza mambo kibao kibao kwamba ina maana wengine hajawaona Burna Boy, mbona amekuwa akikimbizwa huko katika nchi yao, yeye anamkumbatia na stuff kama hizo. Lakini wanasahau kwamba Burna Boy amekuwa na urafiki wa muda kidogo na Harmonize tangu kipindi anaondoka WCB, na ndo sosi ya Burna Boy kutoiva na Diamond Platnumz, kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo inasemekana mwamba alibaniwa kwenda kutumbuiza kwenye moja ya show ambayo Burna Boy alitakiwa kuifanya hapa mjini Rwanda, na hii siri tumekuja kuijua mara baada ya Harmonize kuamua kutuweka wazi. Sasa leo tena katika kupitia Insta story yake alishare ujumbe mwingine ambao ni kama alizidi kushindilia nyundo kwamba yeye na Burna Boy ni mpaka basi, yeye na Burna Boy ni watu ambao wameshakubalika, lakini pia yeye na Burna Boy hakuna mtu yoyote anayeweza kuwaachanisha ama kuwatenganisha kirahisi. Kupitia Insta story ya Harmonize aliandika ujumbe mrefu sana, ni bonge moja la waraka, lakini watu hawakujua ni kwa nini ameamua kuweka ujumbe huo. Sasa nami nitakuletea moja kwa moja ujumbe aliouandika Harmonize. Ni mrefu kidogo na alitumia lugha ya Kimombo, lakini nitajitahidi kuufasiri wote kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Alianza kwa kusema hivi: yes, Burna is the now biggest artist in the world, akimaanisha kwamba Burna Boy ni msanii mkubwa zaidi katika ulimwengu kwa sasa. Ngoja nisome yote alafu nitafasiri mwishoni, tusiwachanganye wale ambao kimombo kinaeleweka, lakini ndugu yangu wa Kiswahili wala usiwaze, mwisho nitakufasiria ujumbe huu. Anasema yes, Burna is the biggest artist in the world. Only hustlers knows how it feels to see your friend winning. I can't say I really know Burna, but I just remember some inspiration moments in Lagos, smoking some serious things, making music party till the morning, go back the club, making music all day. I have never seen him talking about someone who is not around. Never. See him also mention all the biggest awards in winning now. Kumradhi, narudia. Anasema I have never seen him talking about someone who is not around. Never seen him mention all the biggest award he is winning now.
Final, now everyone know what was inside. Yo, proud of you, Oluwa. You made me feel everyone can do it. Don't real care about music politics. I don't really care about music politics in Nigeria. Who is who, and all of them are my brothers and sisters. So proud of everyone, but I can't hide the truth. Burna Boy is the number one and is taking over the world just like others. You can mention yours as well, but don't forget that I am the next one. Elephant. Kwa lugha adhimu ya Kiswahili alichokiandika hapa Harmonize ameandika kwa urefu sana, lakini anachokimaanisha ni kwamba ndio saizi Burna Boy ni msanii mkubwa zaidi duniani. Watu wapambanaji peke yao ndo wanaelewa na wanaweza wakajua ni kwa namna gani unahisi kumuona rafiki yako akishinda. Siwezi nikasema namjua sana Burna Boy, ila nakumbuka baadhi ya nyakati zenye kututia moyo tukiwa Lagos, tukiwa tuna shirikiana mambo ambayo yako very serious kwa wakati huo, na akasema tukienda katika sherehe za muziki mbalimbali ama disco kama hivyo, maana tume music party mpaka asubuhi na kurudi tena ndani ya club au ndani ya studio kutengeneza muziki muda wote. Sijawahi kumuona akimzungumzia mtu ambaye hayupo karibu nake, lakini pia sikuwahi kumsikia akizitaja tuzo kubwa ambazo anazishinda sasa. Lakini sasa kila mmoja anaelewa ni kitu gani kilikuwa ndani yake. Yo, najivunia sana wewe Oluwa. Umefanya niamini kwamba kila mtu anaweza. Sijali kuhusu siasa za kimuziki zinazoendelea nchini Nigeria, nani ni nani, lakini wote ni kaka na dada zangu. Hivyo basi, najivunia kila mmoja, lakini siwezi nikaficha ukweli kwamba Burna Boy ni namba moja. Na hii na anaenda kuchukua namba kwenye dunia pia kama walivyofanya wengine. Unaweza ukataja wa kwako hapo wengine vile vile, lakini usisahau mimi ndiye ninayefuatia. Huu ni ujumbe wa Harmonize mrefu sana ambao aliuandika katika ukurasa wake wa Instagram leo, akidhihirisha ama kuonyesha wazi kwamba ni kwa kiasi gani yeye anafurahia mafanikio ya Burna Boy, anafurahia uwepo wa Burna Boy, lakini pia inampa nguvu zaidi kumuona rafiki yake akishinda na kuwa mtu mkubwa zaidi. Sasa hii si mara ya kwanza Harmonize kumzungumzia Burna Boy ama kumweka katika birthday wishes ama katika posti zake, hasa katika Insta story. Si mara ya kwanza. Moja alitushirikisha message ambayo alimwambia kwamba hakufahamu kama alikuwa anapitia changamoto nyingi zile ambazo alikuwa akizipitia, lakini pia Burna Boy alikuja kumwambia kwamba hakuelewa kama kipindi ambacho Harmonize anashindwa kutokea kwenye show zake, kama alikuwa anapitia changamoto za management kama ilivyokuwa sasa. Maana aliposti hivyo mara baada ya Harmonize kuonekana airport na alivyofumua na kuongea mambo mengi ambayo aliyazungumza siku hiyo. So hii inaonyesha ishara njema kabisa kati ya wawili hawa kwamba huenda ile safari yao ya upendo ya muziki inaweza ikaendelea sana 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 sana. Kuna swali ambalo aliulizwa la kiukorofi Burna Boy akiwa Nigeria kuhusiana na Diamond Platnumz. Aliweka wazi kwamba hamchukii lakini si rafiki yake, kitu ambacho watu wengi walitafsiri tofauti kwamba huenda akawa na beef, hawaelewani na mambo mengine kadha wa kadha. Unafahamu kwa watu maarufu kama hawa, kila mmoja anaweza kazungumza neno lake, kila mtu anaweza kazungumza vile anavyowajua watu husika, lakini pia kila mmoja anaweza kajaribu kuzungumzia ukaribu wa watu hao kwa vile anavyojua yeye, lakini ukaribu wa Harmonize na Burna Boy huwa uko wazi na kila kitu kinaelezeka vema kabisa. Hii si mara ya kwanza, nasisitiza tena, lakini pia nadhani tutarajie goma jipya na kubwa linalokuja kati ya Burna Boy na DJ Khaled, mmoja kati ya ma DJ wakubwa duniani wanaofanya muziki katika engo tofauti na wanaotumia vipaji vyao vizuri zaidi vya promotion, maana ni moja kati ya watu ambao wana promote vizuri kabisa ngoma zao. Guarded, bonge moja la album ambayo inaendelea kusumbua saizi, tofauti na wasanii wengine. Guarded ilikuwa na Bajeti yake kubwa kuanzia kwenye promotion, katoa audios, lakini pia kia wimbo una chupa lake kali kabisa kwa maana ya video. Hii ni Hatua TV, usahau kusubscribe kwa more information na kugusa alama ya kengele, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Instagram Hatua TV, with you everywhere.